Mungu ameniruhusu tufanye semina kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 14 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2022.
God have given us another favor to have another seminar in this church on the dates of 12 to 14 in this May 2020.
Na semina hii itakuwa ikianza kila siku saa 8 mchana mpaka saa 12 jioni.
2. And the time going to be from 2 p.m. to 6 p.m.
Kwa mahali popote unaponisikiliza, tafadhali usiache kuja. Mungu alichoniambia, kaniambia yeye anataka kuliimarisha kanisa lake kwa kufunua siri ambazo zilijificha zilizokosesha kanisa, ili kanisa lipate kustawi na kuendelea kuimarika.
God said He's going to reveal himself to reveal the hidden things that was making the church to be misled. For him, he can put his church to be strong once again.
Akaniambia watu wengi wanatembea wakiwa vichaa katika ulimwengu wa roho.
He said most of people are walking while they are crazy in the spiritual realm.
Watu wengi wamekoseshwa na adui katika ulimwengu wa roho, wanaonekana ni vichaa.
Most of people are being misled by the enemy. So in the spiritual realm, they appear to be crazy.
Na unajua ukichaa hawezi akafanikiwa wala hana mipango ya kufanikiwa.
And then a crazy person or a mad person cannot be prosper, or he don't have even a plan to be prosper.
Ukichaa wa ulimwengu wa roho maana yake nini?
What is the spiritual craziness?
Usikose kwenye hiyo semina uje ujue yale Mungu anayofunua kwa faida yako, na kutoka hapo njia zako, familia yako, huduma yako, kanisa lako, nchi yako haitakaa izuiliwe kamwe.
Do not miss the seminar, because after understanding the secret that God going to reveal, your calling, your family, your nation, and everything will be protected.
Asante, Mungu akubariki sana.
Thank you and God bless you.